Yule Mo Dewji bila urithi wa familia yake asingekuwa kiburi hivi. Simba tunamvumilia, tuna matusi yake. Hizo ndo stori za vijiweni kwetu siku hizi. Harmonize hajui kuimba. Kwenye nyimbo zake ukitoa biti anabaki matusi tu. Hayo ndo tunaojadili watoto wa kiume vijiweni badala ya kazi. Wengine utawasikia ile hela ambayo mama anunulia magoli ya Simba na Yanga, si bora angetuletea maji huko Mabwepande. Mbeya katoto cha darasa la tatu kana shepu kuliko mdada wa Arusha aliyepo chuo. Harmonize kila siku anatoa wimbo. Mapenzi yanamrudisha nyuma sana yule Makonde, asipojiangalia atapotea. Kijiweni kila mtu ana lake, mwingine atalalama. Mwanamke usimuoneshe unampenda atakusumbua. Kuna muda tunajadili siasa. Lema na tudharau bodaboda wakati sisi ndo tulimpokea airport. Watu wa Facebook hawana akili, ndio maana mimi nipo zangu Twitter. Hayo ndo maneno yetu vijiweni. Kijiweni kuna nongwa kibao, waropokaji utawasikia. Ona maafisa habari wa sasa hivi wanavyoelewana. Eti Haji bora walivyomfungia, yeye ndo alifanya mpira uwe vita. Mimi nikimtongoza demu haipiti wiki na kuwa nishapiga. Hii Simba ilikuwa na shida na wachezaji sio kocha. Mgunda amemdharau kwa sababu pasipoti yake inaonyesha kazaliwa Tanga iliyopo Tanzania. Njoo kijiweni uone kulivyokuwa na nongwa. Utasikia dawa za ukimwi zishapatikana, ila wazungu wana chuki na Afrika, ndio maana hawataki kuzisambaza. Kijiweni nuksi, story haziishi. Ukinyanyuka na wewe unatetwa. Ana mtu wake kwa Morocco na nyumba akamnunulia. Mimi mpaka nionge hela, hujua nishakula sana. Sometimes tunammisi Makonda, jamaa alifanya jiji lichangamke sana. Hizi ndo story za vijiweni nakwambia. Kiba anajua mziki, tatizo anadharau, ndo maana hafiki mbali. Siku nikipata pesa lazima nimtafute yule Hamisa. Siwezi kulipia show alafu mashabiki tuimbe badala ya msanii. Pesa yangu afu nijichoshe, siwezi kwa kweli. Jamani, nenda msikitini bure tu. Mungu anaangalia matendo. Karibu kijiweni kwetu, sehemu yenye kila aina ya mtu. Kuna wajuaji wanapenda sifa, malaika wasiokosea, watoa hukumu, walalamikaji, wapiga majungu na vyote unavyovijua wewe. Ni hapa kijiweni. Kuna washikaji wanajua zaidi kuhusu ripoti ya CAG kuliko mkaguzi mwenyewe Kichele. Stori nyingi za uongo na ukweli, ili mradi siku iende. Wewe ndio utajua tatizo ajira au wanaotafuta ajira.